Mkono tu, nipungie mkono, nipungie mkono. Bwana Yesu unastahili sifa. Tosha kwa ajili ya muda, tosha, tosha. Wacha tuamini na tuombe wakati ikiwa umesimama. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya muda huu. Yesu, imekupendeza nikasimame mbele za watoto wako mchana wa leo. Ninasema ni asante, si kwa uwezo wangu, bali ni kwa uwezo wako. Walio mbele yangu waweke huru, wafungue Yesu. Kile ulichonipa ninapowapa, wacha kikapate kumea ndani yao. Nami sina cha kwangu Yesu, nitumie jinsi upendavyo, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Yesu, makofi kwa haya. Huo muda wangu niliotumia unaweza katwa pia katika ile saa ambayo ilikuwa imesemwa, sikatai, inaweza punguzwa, lakini na imani Yesu atanitetea. Pigia Yesu makofi mazuri. Mimi ni mtu wa ku keep time, nina keep time. Mimi nikisimama hapa huwa najua mambo ya saa. Usifanye mchezo na saa. Ukifanya mambo mchezo na saa utakosa taratibu. Ukipewa nafasi hapa, tumia muda wako na mwingine naye apate nafasi. Hiyo ndiyo taratibu na ndiyo mwelekeo wa Kristo. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Kwa majina yangu wasionijua, ni mchungaji Charles Opondo Ongoro. Nimeokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika kipindi ambacho nitakuwa hapa kwa madhabahu, msingi wangu itakuwa ni Marko 1:22. Maandiko inasema hivi, Marko 1:22. Maandiko inasema hivi: tena wale watu wakamshangaa Yesu kwa jinsi anavyofundisha. Anafundisha kwa amri, sio kama waandishi wao. Yesu alikuwa anafundisha kwa kuamrisha, sio kwa kubembeleza. Marko 1:22. Watu wakamshangaa Yesu, huyu ni mwalimu yupi tena, ametoka wapi huyu mwalimu? Mbona mwalimu huyu anafundisha kwa kuamrisha? Lakini waandishi na Mafarisayo wanapapasa. Yesu anasema fanya hivi ni ufanye hii. Makofi kwa Yesu. Niko na jumbe aina mbili, nitazikatiza kwa ajili ya muda wangu niliopewa. Ujumbe wa kwanza, andika kichwa chake ya kwamba ni utaratibu na uzuri. Ukichukua utaratibu uchanganye na uzuri, inaleta kitu kinaitwa kiasi. Unakuwa na kiasi kwa kila jambo unalofanya, maana kila jambo ni lazima lifanyike kwa uzuri na utaratibu. Ujumbe wangu wa pili ni unabii. Nitakuwa ninaendeleza kidogo tu sehemu ile ndugu yetu Bishop Manyata aliyogusia jana kwa mafundisho kama hayo. Sasa nitazigawanya katikati. Tumeambiwa ni 1 hour, nitachukua nusu saa huku na nusu saa huku, na nitaenda hivyo, maana ninajua maana ya wakati. Pigia Yesu makofi mazuri. Utaratibu na uzuri unakuja ikiwa mtu ana kiasi. Waswahili wanasema karanga ni tamu sana. Karanga ni tamu. Kila mmoja anayeenda hotelini anasema niwekee karanga na chapati mbili. Mwingine anasema niwekee sima na karanga. Karanga ile vile ilivyo tamu, mtu akichukua sufuria nzima akupatie sufuria nzima ya karanga ule, kesho yake ukiona ile karanga utaikimbia, maana imekusinya, hauna haja nayo tena. Ndiyo maana ninakuja na kila kitu na kiasi chake. Nimesema tuko kwa semina na tuko kwa mafundisho. Kama ni kuhubiri ningehubiri, lakini nafundisha. Makofi kwa Yesu. Wazungu wanasema a good dancer knows when to leave the stage. Mchezaji mzuri wa ngoma Anajua ni wakati gani wa kuondoka kwenye jukwaa. Ana akichelewa ataharibu kila kitu. Na hivyo ndio watu tunaharibu. Unaanza vizuri, wakati umefika wa wewe kuondoka, unakatalia pale. Mwisho umeharibu kila kitu. Makofi kwa Yesu. If you stay too long, you will spoil everything. Nenda kwa kiasi chako, maliza, barikiwa na hiyo. Makofi kwa Yesu. Waefeso nisomewe kama kuna msomaji kwa haraka, nazingatia wakati wangu. Waefeso 5 nisomee 15, anzia 15. Twende kwa haraka msomaji. Mpatieni microphone huyo ndugu atanisomea. Patieni microphone. Waefeso 5:15. Twende tu, twende tu, inatengezwa.
Kitabu ni Waefeso mlango wa 5 mstari wa 15.
Ehe. Ndiyo.
Basi angalieni sana jinsi mnavyonena,
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
si kama watu wasio na hekima,
si kama watu wasio na hekima,
bali kama watu wenye hekima.
bali kama watu wenye hekima. Ehe.
16.
16.
Kukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Kukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga,
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga,
bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Baba. Makofi kwa Yesu. Tuenende kwa kukomboa wakati. Zama hizi ni zama za mwisho. Chochote unachofanya enenda kwa kukomboa wakati. Save time. Komboa wakati wako. Ina mara mbili kukomboa wakati. Ya kwanza ni kwamba ukienda kumhubiria mtu leo na kesho na kesho kutwa hataki kubadilika, achana naye, komboa huo wakati ukahubirie mwingine. Huo wakati usiende tena, wewe nenda kwa mwingine. Mara tatu amekataa, achana naye. Tito 3:10 inasema mtu mzushi baada ya kumuonya mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, mkatae. Huyu mtu umempelekea injili mara tatu hataki, bado nini? Komboa huo wakati, nenda kwa mwingine mbele, anahitaji injili. Pigia Yesu makofi mazuri. Kukomboa wakati kwa njia nyingine ni kutumia muda wako vizuri, kama muda huu niliopewa. Wapendwa, kila kitu na uzuri wake, na ukitaka kukiharibu, anza kukosa kiasi, utaharibu mambo yote mazuri na yote yataonekana kuwa mabaya. Makofi mazuri. Hii Biblia unayoiona hii, hata nikaamua na nahubiri leo kuanzia asubuhi mpaka jioni, sitaimaliza. Siwezi kuimaliza. Nimehubiri kwa kiasi changu, niachie na mwenzangu naye pia asongeze kwa kiasi chake. Hata kuhubiri, tuhubiri kwa kiasi. Tuhubiri kwa nini? Kiasi. Hebu niambie, kama hivi sasa Pastor Ongoro, nimepanda hapa saa 4:30 kuelekea saa 5, nije nitoke kwa haya madhabahu saa 12, nitakuwa nahubiri nini? Ninahubiri mazuri mpaka nihubiri mabaya, nitapike, watu wakae kwa kiti, wainuke, wakakojoe, warudi, bado ni mimi tu, mpaka watu waanze kukaa pale nje wakitia sito wakila mahindi. Mama Maundu tulia tu, wakila mahindi pale nje. Sasa imewasili tangu saa 4 mpaka saa 12 unahubiri nini wewe? Nini unahubiri sasa? Waste of time. Dakika hizo umepewa wenzako wasongeze na kile walichopewa jamani. Makofi kwa Yesu. Nimefurahi sana mama yetu Esther akisema kwamba 1 hour, hata kama ingekuwa zaidi ama kidogo ni sawa. Ili tuenende kwa kiasi. Hizi ni zama za mwisho, kila mmoja amepewa kitu ndani yake. Tunataka kukisikia, tunataka kukisikia kile Yesu amewekeza ndani yako. Makofi kwa Yesu. Mhubiri mzuri hajulikani kwa kuhubiri sana, hajulikani kwa wingi wa mali zake, hajulikani kwa nguo anazovaa. Mhubiri mzuri anajulikana kwa uzito wa neno linalotoka kinywani mwake likukomboe wewe.
Makofi kwa Yesu. Mtu anaweza chukua dakika 20, 30, umekombolewa. Maana mahali umeketi unajihukumu kwamba kweli mimi ni mkosaji. Mtu atachukua 3 hours na umemchukia. 3 hours umemchukia, kombolewa, umemchukia. Maana umekaa mpaka umesinywa. Wapendwa, tukomboe wakati. Nina furaha sana kama tunataka kusonga na hili kusanyiko letu na muungano huu wetu, tukomboe wakati na tutajuana. Unajua bado hatujajuana. Kuna wahubiri wazuri sana, wahubiri wazuri sana hapa ndani. Hata ukimpa dakika 20 utaona huyu ni mhubiri. Lakini mmoja atachukua 3 hours, mwingine akose hata dakika 5, hata ya kusalimia akose. Kusalimia tu, kusalimiwa kuinua mkono hakuna, kwa sababu mtu mmoja amechukua 3 hours. Waste of time. Nimesema ninahubiri kama vile Yesu, ninasema ninafundisha kwa amri. Marko 1:21, 22. Ninafundisha kwa amri. Waste of time. Keep time. Ukialikwa nenda mahali, nenda kwa saa. Tumekuwa na ndugu yetu Bishop Manyata, ilipofika saa 2 tu sasa hata siwezi kukaa, ninazunguka tu hivi. Najua kuna mahali kunahitajika, na kweli sikuwa nimeambiwa nitahubiri saa hii, lakini nimeambiwa nilipoingia na kule nilikuwa nasumbuka, sikai, namwambia twende mtumishi, twende. Kumbe Yesu anajua ni wakati wangu wa kutumika. Makofi kwa Yesu. Sikiza sauti ya Roho. Nisomee Wakorintho wa kwanza 12:40. Mistari ni mmoja mmoja tu tukiwa tunasonga. Twende kwa haraka mtumishi, usinipotezeni kakatu wa muda wangu.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango
14:40.
14 mstari wake ni 40. Inasema, lakini mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
Lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
Na kwa utaratibu.
Makofi kwa Yesu. Mambo yote na yatendeke kwa uzuri na taratibu. Ukikosa taratibu, mwisho utajikosea heshima wewe mwenyewe. Ninawaambieni, mtu akisimama kwa madhabahu, tuseme kwa mfano saa 8, ikifika 11, 12, utajikosea heshima kwa sababu watu wataanza kuinuka wakiondoka. Ukiona unahubiri na watu wanainuka wanaondoka, umeshajikosea heshima. Na ukiona unahubiri na watu wameketi mlangoni, kila mmoja anatafuta kupiga kona aende, ume waste time. Wamechoka, wamechoka. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Unakuta wakati mwingine katika kusanyiko mtu amepewa nafasi tu kuhubiri, masaa yanaenda, saa 12 imefika, hata hatumii hekima kwamba hawa ni wamama wanataka kwenda kupikia wazee wao. Kuna wazee hawajaokoka. Au mama ana watoto, ana mzee wake, saa 1 bado ndio uko na Mathayo, kutoka kwa Mathayo Warumi, ukitoka kwa Warumi wa Galatia, yani umepanga msururu wa vitabu saa 12. Huyu mama asipotwangwa makofi bado nini? Akirudi nyumbani sikutwangwa makofi, kwa sababu mzee labda hajaokoka, hajakombolewa. Tumia muda wako vizuri. Biblia hata ukahubiri mwezi huwezi maliza. Tumia muda uliopewa kwa wakati huo, watu wabarikiwe. Makofi kwa Yesu. Siku moja tukapata kuhubiriwa na mtu mmoja kitambo sana. Alipanda saa 9, saa 12. Mimi nilikuwa mzee wa kanisa wakati huo, sikuwa mchungaji, nilikuwa tu mzee wa kanisa. Na unajua mzee wa kanisa kuondoka ni ngumu, afadhali wale wengine walikuwa wakipenya wakisimama pale mimi siwezi ondoka, sisi ndio tunabeba vyo. Nitaondoka vipi? Saa 12 ndio hiyo. Kanisa bado halina stima. Tukanunua candle saa 1, saa 2 ndio anasema ana Mathayo 4, alafu na zingine kama 3 hivi tuendelee saa 2. Ilibidi nimwambie mchungaji hapa tutaonana mimi napaondoka. Mchungaji naye akamfuata akamwambia, ndugu ni sawa kabisa, lakini wakati mwingine tutakuita. Aibu si aibu. Isitufikie namna hiyo. Ukitaka kuwa mhubiri mzuri, komboa wakati ili na wenzako nao wapate nafasi.
Kila mmoja ana neno limewekezwa. Kama umeitwa kuna kitu ndani yako. Hata mimi kuna watu hapa natamani tu niwasikie, kwa sababu kilicho nje na kilicho ndani kinaweza kuwa tofauti, lakini mara nyingine kilicho ndani na kilicho nje huwa kinafanana. Lakini kuna wakati unaweza kumwangalia mtu kwa sura, kumbe sivyo. Na wahubiri wengi wameangaliwa kwa nje. Mtu anaangalia mhubiri kwa sura na kwa maumbile, anasema huyu atanihubiria nini? Kama ndugu yetu Manyata ana mwili mdogo hapa, mtu anamwangalia anasema huyu ataniambia nini? Lakini atakaposimama hapa atasema haleluya mwenyewe, maana mwili sio kitu, kilicho ndani ndiyo kitu. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Wagalatia 5:22, tafadhali, mstari mmoja tu, mstari mmoja tu. Wagalatia 5:22.
Kitabu
Wagalatia 5:22
Galatia 5 mstari wa 22 nasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
mstari wa 22. Ehe. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, ufadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Juu ya mambo kama hayo.
Tosha, atasoma mwenyewe. Kiasi. Tunda la Roho, tunda la Roho ni kiasi. Kama kiasi ni tunda la Roho, mbona wewe huna hilo tunda na unasema umeokoka? Mbona huna tunda la Roho ambayo ni kiasi? Ukisimama hapa ni 4 hours. Wacha nikwambie, kuna mtu unaweza ongea mpaka ukaanza kurudia yale uliongea, unatapika tu. Ikifika kiasi Roho anakuambia tosha, wacha, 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 utahubiri siku nyingine. Na huo ndio utumishi, na hilo ndilo tunda la Roho ambalo limewekwa ndani yetu. Kiasi ni tunda la Roho. Makofi kwa Yesu. Mtu ambaye hana tunda la Roho ambalo ni kiasi ndani yake, hata ulafi pia upo. Hata ulafi pia upo ndani. Unaingia kwa nyumba ya mtu, wenyewe wamepika sima yao, ni bibi na bwana ndio wanaanza kumenya. Wanaanza kumenya, wewe umefika, karibu ndugu. Ukimenya unamenya design. Unamenya hivi. Ukipiga mara moja sahani yote iko tu. Sima imetoka huku mbele na huku nyuma. Una kiasi kabisa. Una kiasi. Wenyewe wamepika sima yao. Wenyewe wamepika sima yao, hata kama ni kula nao, onja onja kidogo, maana mgeni. Waachie wenyewe. Wewe unasema ngoma draw, si Arsenal na Manchester bwana. Ngoma draw wapi? Unaenda na nani ngoma draw? Hakuna ngoma draw hapo bwana. Wenyewe wamepanga bajeti yao, wewe unakuja kuiharibu kwa kukosa kiasi. Umekosa kiasi. Mtu mwingine anakaribishwa kwa nyumba, chakula kinawekwa, anakula mpaka zile chenga chenga na ukota, alafu anauliza mwenye nyumba, mama, bado mboga zikubaki? Ongeza sura mama. Hana kiasi, amekula sima ya watu imeisha, anauliza kama imebaki. Ah, hatari jamani. Umekosa tunda la Roho. Mwingine anakula akishamaliza, badala aoshe mkono anaramba ule mkono. Unaramba kidole, hakuna kiasi. Pigia Yesu makofi mazuri. Unaleta ulafi. Kuwa na utaratibu ni jambo jema na utaheshimiwa. Tito 2:1, tafadhali twende kwa haraka. Tito 2:1.
Kitabu ni Tito mlango wa 2 mstari wa kwanza. Lakini wewe nena mambo yapasao mafundisho yenye uzima, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo.
Ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani. Tosha wazee, si wazee kiasi jamani. Kiasi kwa kila jambo wazee. Na palipo na mzee pakosi kuwa na mama. Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili. Wapi? Niacheni niende. Imba. Niacheni niende nikahubiri Injili. Niacheni Niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili. Oh, wapi? Nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili. Wazee na wamama kwa ujumla tuwe na kiasi hata kwa kuongea. Unakuta mzee anaenda mahali anaanza kuongea everything. Mke wangu ni mchafu, watoto wangu, yani mtu anafunua uchi wake wote, anaongea kama typewriter, nyuma yake yote ameiweka hapo. Kuna mambo si lazima uambie watu, yatabaki kuwa yako, yatabaki kuwa yako, lakini tunaropokwa kwa sababu ya kukosa kiasi. Mama akiketi ni kusengenya mzee wake, mzee yule atoi pesa, hata sina haja naye, simtaki, lakini uko hapo uondoki, umtaki, lakini kukiamka uko hapo. Mbona huondoki basi? Na umtaki kabisa huyu mzee, sina haja naye, lakini huondoki. Unaongea, kuna siri zako za ndani. Unamwambia kila mtu mambo yako yote ya ndani. Unajua mimi nilikuwa hivi, nilikuwa na mpango wa kando, nilikuwa hivi, mambo yako yote nina hivi. Wacha nikwambie, wakati unaporopokwa shetani anachukulia hapo. Leo hii umeenda kutafuta kazi, umeambiwa kazi njoo mwezi ujao ama mwisho wa mwezi uanze kazi. Nyamaza, nyamaza nayo. Utakapoanza kutangazia watu kwamba ninaenda kazi mwisho wa mwezi, shetani anaichukulia hapo. Ukifika mwisho wa mwezi unaenda kazini, unaambiwa no job, no job, maana uliropokwa mwenyewe. Ungenyamaza nayo mpaka utakapoanza kazi, ndio waambie watu jamani, siku hizi nashughulika shughulika mahali hapa. Lakini mtu umeambiwa tu njoo ujaribu, ama tumekupatia kazi mwisho wa mwezi, imekuwa ni tangazo. Hujui maadui ni wangapi, marafiki ni wangapi. Unaongea sana kwa kukosa nini? Kiasi. Makofi kwa Yesu. Namalizia ujumbe wa kiasi, nimeuanza tu kidogo, siku nyingine tutazungumzia. Methali 10:19 inasema hivi: palipo na maneno mengi hapakosi uovu. Ukikosa kiasi cha kuongea, utaongea mpaka uongee na mabaya. Yale unayoongea utaongea mazuri, yakiisha mazuri uingie kuongea mabaya. Jifunze kuwa na kiasi kwa mambo yote, uwe na kiasi, nawe utakuwa mtu wa taratibu na mtu wa kuheshimiwa siku zote. Hata kuhubiri, nimewaambia, ukiwa mhubiri unayehubiri, wakati umefika climax, watu wanajua sasa wanabarikiwa, wanataka kuendelea, maliza ujumbe wako, wakungoje siku nyingine. Lakini ukihubiri mpaka ukimaliza, mpaka wakuzoee, siku nyingine wakikuona ndiyo yule wa 5 hours. Umeingia hata hujahubiri, watu wanaondoka, kwa sababu wanajua yule akisimama ni saa 3 usiku, watu wanaondoka, hata ndio unaanza. Unaona watu wanaondoka kwa sababu ni mtu wa 5 hours yule. Lakini kama wewe ni mhubiri, masaa machache watu wabarikiwe, waende zao, na kuambia utaheshimiwa mahali popote unapoenda. Makofi kwa Yesu. Ninawaombea sana tuwe na kiasi kwa kila jambo tunalofanya, na usipende kuambiwa kuwa na self control. Jidhibiti mwenyewe, wewe mwenyewe jidhibiti, nawe utapata heshima yako. Pigia Yesu makofi mazuri.